Naam, habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wote mnaoendelea kunifuatilia katika ukurasa wangu wa YouTube. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kulike hapo na kushare na kusubscribe katika chaneli yangu. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wote mnaonifuatilia katika vipindi vyangu mbalimbali, huwa nawaletieni dawa nzuri, lakini wengine ni wazembe. Ukisema ni wazembe, yaani kutokufanikiwa ni uzembe wako. Ukisema kutokufanikiwa ni uzembe wako au kuumwa ni uzembe wako, kwa sababu unaweza ukaumwa alafu ukawa kuna dawa alafu ukawa mzembe, ukawa unasema oh, ni maneno ya YouTube sijui nini, si kweli, si kweli, nadanganya. Nawafundisheni dawa lakini ni wavivu na ni wazembe kweli kweli. Nafundisha dawa alafu ni wazembe, alafu nyumbani kwako watu wanaumwa vichaa, watu wanaumwa kifafa, watu wana magonjwa yanawasumbua, majini mahaba, mavitu mbalimbali machafu machafu, na una mizimu inakusumbua, kazi zako haziendi, biashara zako haziendi, machimbo hayaendi, yani kila unapochimba upati faida, duka ukifungua wateja hamna, alafu unang'ang'ana tu utafanikiwa. Ukiambiwa uje na pesa kidogo au uje tukubaliane au tuzungumze tukubaliane kwamba dokta natoa kitu fulani, baada ya matokeo natoa kitu fulani, kwangu huwa hamna shida, lakini tufanye kazi za ukweli zinazoeleweka, tufanye kazi kwa kuaminiana mimi na wewe, tuweze kufanya kazi, sio ni kutengenezea afu ndio utoroke. Hiyo kitu haitakiwi. Inatakiwa tufanye kazi, tuzidi kufanya kazi. Mimi naweza kukusaidia kwa gharama yoyote tukaelewana. Baada ya mafanikio ukatoa gharama nyingine. Kama una majini yanakusumbua kwenye mji wako, wachawi wanakusumbua katika mji wako, magonjwa yanakusumbua katika mji wako au katika mwili wako, naweza nikakusaidia masuala yako yote yakakaa vizuri. Lakini ukatoa pesa kiasi, mimi siwezi kukuitisha pesa ambayo huna. Unaweza ukatoa kiasi tukafanya kazi, baada ya mafanikio ukatoa pesa nyingine, lakini unakimbia, unaendelea kuibiwa na wajanja wengine. Oh, wanafahamu dawa, wanajua dua, wanafanya nini, alafu unaliwa tu hata ushituki. Sasa leo nimekuletea dawa hizi, unaona hizi ni dawa. Mimi huwa naenda nachimba mwenyewe, nakuja nachuja mwenyewe, natengeneza, siendi kununua. Wewe kakwambia katafute dawa sijui kwa duka la Kisuna sijui wapi. Utakuta dawa za uongo alafu zisha expire. Dawa inakaa miaka mitano mitatu haijanunuliwa, inafanyaje kazi? Alafu wewe unang'ang'ana kununua tu. Alafu ukitumia ndio unakuta dawa sio haifanyi kazi. Unasema daktari alituelekeza, tumenunua, tumefanya, hamna. Kachimbe mti, tengeneza, nenda polini, kachimbe mti, nikuonyeshe mti, kachimbe. Ukishindwa nitafute mimi nije tufanye kazi, au nitafute mimi unipigie simu tufanye kazi. Sawa sawa. Sasa hii unaiona ni mti unaitwa Bueja Bugaga. Mimi nimeenda nimekata magome, kuja nimechuja, nikuja nimetengeneza. Sasa hii ni dawa ya mambo mengi. Kama kuna misiba nyumbani kwako, basi tumia dawa hii. Kuoga nyumbani, kuosha nyumbani, kudekia nyumbani, kwenye biashara, kwenye kazi zako haziendi, nenda kasafishie katika sehemu yako. Unazindika mji, lazima usafishe ndio uzindike dawa hii. Katika mji wako, katika mwili wako, oga, una mizimu michafu. Mti huu matawi yake ukiuchanganya na baadhi ya miti mingine inafukuza mapepo, yanapanda. Hii mti ni mti wa maajabu. Ni mti ambao ni mti wa kiganga pia. Ni mti mzuri na una matumizi mengi. Nitawapa somo siku nyingine, leo nimewapa kidogo, pata muda tawapa masomo vizuri. WhatsApp yangu iko hapo, ukiwa na tatizo, ukiwa na swali unaweza kuwasiliana, ukiwa na shida ukapiga alama ya kujumlisha 255745382890. Hiyo ni kwa ajili ya kuwasiliana, kuzungumza, kwa ushauri. Una tatizo, tunaweza tukafanya connection, tukaongea.